Upande wa huyu pita huku, huyu mwenzetu huyu ambaye amesema kuonekana amefanikiwa kwenye upande wa tunzo na akasema anampa pongezi mganga wake. Na upande wa vijana kama sisi ambao tunaona ni vizuri na sisi tujifanye fanye twende tukaroge kidogo, labda na sisi nyota zetu zing'ae.
Hapana, ile ni sanaa, yule ni msanii. Kwa hiyo msanii maana yake anaigiza. Anaweza kasema tu na ikawa sio kweli, kwa sababu sisi hatuna hakika anachokifanya hicho. Ila angetuonesha kwamba yupo kweli anafanya vitu hivyo, tunavyoona matunguli labda anafanya hiki tunakiona, tungeamini, lakini kwa maneno yake tu. Unajua wale ni wasanii wanatafuta kiki, wengine wanataka julikane.
Naitwa Leiza. Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Nia TV? Mambo, unaitwa nani?
Poa. Naitwa Rama.
Eti inasemekana kuwa 100% ya watu ambao wamefanikiwa kiasi kikubwa ni wanatumia mambo ya kishirikina. Hivi ni kweli? Kwa upande wako wewe unalionaje swala hilo?
Sio kweli.
Kivipi sio kweli? Maanake asilimia kubwa kwa sasa hivi ndio hivyo inasemekana hivyo, na wewe unasema sio kweli.
Hao ni mitazamo yao tu, lakini kwa mimi naona sio kweli.
Kivipi labda?
Wengi wametafuta tu kwa pesa zao tu, sio ushirikina. Mimi ninavyojua wapo, lakini waliofanikiwa kishirikina na wapo ambao wamefanikiwa kiuhalali. Mimi ndo ninavyoona hivi.
Kwa hiyo pande zote mbili zipo.
Zipo.
Kwa hiyo wewe upande wako unaamini kuonekana
Mimi siamini kwenye ushirikina.
poa bwana fresh.
Haya, asante.
Poa. Mambo, uko poa?
Poa. Niko good.
Fresh. Unaitwa nani?
Naitwa William.
Inasemekana kuwa asilimia kubwa ya watu wengi waliofanikiwa lazima wakaroge ndo mambo yao yakae sawa. Hivi ni upande wako wewe unaliona ni kweli ama vipi?
Kuhusu swala la hilo ni juhudi binafsi. Mafanikio ni juhudi binafsi, ni mtu mwenyewe na juhudi zake. Hiyo kusema kuloga au kutokuloga ni mtu mwenyewe. Binafsi mwenyewe naweza nikaa nimeloga au nikaa sijaloga, lakini ni juhudi zangu mwenyewe. Yeah.
Kwa hiyo labda unawashauri nini ambao watu ambao bado hawajaroga na wanapenda sana kuroga kama unavyosema wewe mwenyewe?
Mimi sasa kumshauri, mimi nataka nimshauri tu mtu afanye kazi. Fanya kazi ndo mafanikio. Hiyo kuloga sisi huwa tuamini. Wapo wanaoamini na wengine hawaamini. Yeah.
Ila inasemekana kuonekana unaweza ukakutana na magari, magari yote sio magari. Unaweza ukaona kumbe ni nyoka, na wewe unasema kuonekana 90% ni sio wote ambao wanaloga.
Ile mimi siwezi kuamini hilo. Mimi siamini hilo. Kwamba gari niseme ile pale nyoka ile ni hapana, mimi siwezi kuamini hivyo.
Mbona ipo kabisa hiyo?
Sawa, lakini mimi siamini hivyo.
Uamini?
Siamini.
Subiri, likishabadilika njiani ndio utaamini.
Basi mpaka tuone, lakini ila kwa sasa hivi bado sijaamini.
Poa.
Poa.
Mambo fresh.
Safi. Fresh.
Mbona sauti ndogo hivyo?
Hela hamna.
Hela hamna?
Unajua tena na hali ya hewa nini, mafua nini.
Kifua. Kwa hiyo tukuache.
Nakusikiliza.
Eh?
Nakusikiliza.
Inasemekana kuwa asilimia kubwa ya watu ambao wamefanikiwa ni lazima wakaroge. Wasiporoge hawafanikiwi. Hivi ni sahihi kwa upande wako wewe, ni kweli ama sio kweli?
Kwa upande wangu sio kweli.
Kivipi sio kweli, na wakati sasa hivi utandawazi ni mwingi ambao inasemekana kabisa ni kila mtu lazima akaroge?
Sasa hivi nategemea na mazingira mtu aliyotoka. Unajua sasa mtu akiona mazingira labda hujasoma au yani asilimia kubwa kama hujasoma umepitia labda yani kuna mazingira fulani haraka haraka umepata mafanikio, watu wanaweza kusema umeloga, lakini kuna ile njia mtu amepitia unajua kabisa hajaloga. Kwa mfano huo umeanzia chini, unaona unavyokuwa mtu anaanza bodaboda yake, anafanya kazi na tunamuona. Kesho ana bodaboda labda tano, kesho kutwa ana daladala, kesho kutwa na magari ya mkoa tu. Kama ni tajiri huwezi kusema kaloga, kwa kapambana. Lakini yule mtu from where akatokea tu yana na mafanikio.
Au lazima kaloga.
Wewe ni mtu wa wapi?
Mimi mtu wa Moshi.
Moshi. Kwa hiyo na Moshi nyinyi si ndio mnalogaga?
Sina hakika kabisa. Nategemea sana, nasikiaga lakini si kushuhudia.
Kwa hiyo unasikiaga tu hujawahi kuroga.
Si kuona.
Ila sinasikia mkishatoka kule kwenu lazima mkishafika huku lazima mfanye fanye mambo yenu mulogeroge, si ndio mnakuja huku vizuri?
Hayo maneno tu.
Nini?
Hayo maneno tu, maneno tu.
Kweli?
Wanaologa nasikiaga ni Wahehe, Wakinga. Hawa hapa lugha.
Fresh, haina no.
Fresh.
Mambo mzima.
Poa kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa John.
Ndugu yangu, anasemekana kuwa asilimia kubwa ya watu waliofanikiwa ni lazima wakaroge. Hivi ni kweli, ni sahihi ama ni maneno ya watu?
Naweza nikasema kweli, lakini kwa imani yangu mimi siamini. Kwa mimi naamini Mungu wangu. Kwa hiyo wanaosema wakaroge naweza kuwa kweli kwa upande wao ambao wana imani kama hiyo.
Kwa hiyo upande wako wewe ni hakuna kitu kama hicho.
Kwa upande wangu mimi naamini Mungu kama Mkristo na nasali kila siku ili kuamini Mungu wangu, lakini kwa imani ya uchawi au ushirikina au karoge, mimi sina imani hiyo.
Kwa hiyo wewe haupendagi kuroga.
Hapana, sipendi kuroga kwa mganga, sipendi. Yaani mambo ya ushirikina sipendagi. Kwa sababu najua Mungu wangu. Hata hao waganga wenyewe waamini Mungu wao.
Kwa hiyo wewe ni mtu wa wapi labda?
Mtu wa Mara.
Mara.
Ndio.
Kwa hiyo ulipotoka huko kwenu ulivyokuja huku hujaroga.
Sijarogwa, na ndio maana nakwambia sina imani hiyo. Nikawa nimerogwa, nilikuwa na imani hiyo, lakini kwa kuwa naamini Mungu wangu najua sijarogwa.
Kwa hiyo wewe kazi yako ni kulogwa tu asubuhi, mchana, jioni.
Hapana, ndio maana nakwambia mwanzo mimi sina imani hiyo. Sijaamini. Kwani sijaamini kama kuna uchawi. Sasa mimi naamini Mungu wangu. Nilikuwa naamini kama kuna uchawi, nilikuwa naenda kwa waganga. Lakini kwa kuwa siendi na Mungu wangu, naamini sijarogwa.
Sasa kwa nini usiamini hivyo na umeshasikia yule pale msanii wetu yule anaoimba pita huku na mwenzako kasharoga kashatusua pale na kashampongeza naniliu dokta wake, mganga wake. Wewe uoni ni vitu vizuri?
Hapana, kwa imani yake ni hivyo, lakini kwangu mimi siamini uchawi. Ndio maana hata wewe kushtaki serikalini mambo ya uchawi, serikali wenyewe waamini uchawi.
Sasa mimi nilivyoona vile nikajua asilimia kubwa yani vijana wote yani wameshabadilika sasa hivi, wanamfuatisha msanii wao, yani kila kitu lazima uende ukaloge.
Ndio maana kwambia hivi, narudia tena kwa mara ya pili. Yeye anaweza kuamini uchawi au mganga wake, ni kwangu mimi binafsi mimi naamini Mungu wangu, na mimi nina imani ya Kikristo. Ndio maana nasali, ndio maana kanisa ninaenda kupinga mambo kama hayo, uchawi na ushirikina.
Sawa, poa.
Asante.
Mambo fresh.
Poa. Fresh kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Nicholas Joseph.
Hivi inasemekana asilimia kubwa watu ambao wamefanikiwa kindakindaki ni lazima wakaroge. Hivi ni maneno ya ukweli ama ni uzushi?
Kuna ukweli na kuna wengine sio kweli, kwa sababu utajiri una sheria zake. Maana utajiri lazima wawe msomi, kama sio msomi labda uwe ni kiongozi, kama sio kiongozi uwe mchawi. Hivyo ni vitu ambavyo au kuna wengine wa polisi. Kwa hiyo hizo ndo signal za utajiri. Kwa hiyo na uchawi ni mojawapo ya kuwa utajiri.
Na labda nikuulize swali moja hivi. Hivi wewe kuwa mchawi wa kuruka na kuwa mchawi wa utajiri unachagua wepi?
Yaani inakuwa na ulazima au haina ulazima?
Yaani ndio hapo imekuwa ni lazima. Yaani wewe mchawi wa kuruka, kaja mtu akushikia kisu, kuwa mchawi wa kuruka na kuwa mchawi uwe ni tajiri, unachagua wepi?
Wakuluka, sababu nakuwa ule hauna masharti.
Hauna masharti.
Nakuwa nipo huru, lakini ule wa utajiri nakuwa na masharti makubwa sana. Lakini wakuluka sina wanga tu. Mwisho wa siku nafanya kazi kama wengine, bora ya hivyo.
Na wale ambao kama sasa hivi upo nao hapo naambia utanikoma saa 8.
Wananiambia mimi au?
Wewe si ndio ushakuwa mchawi wa usiku, ndio
Yaani kuanga haina maana kwamba nadhuru, na wanga tu kumchezea.
ndio ikishafika siku usiku si utaambia utanikoma saa 8.
Kawaida tu nacheza nao fresh, sababu siwaibii wala siwapi tatizo lolote. Inakuwa haina madhara kwao.
Na iko kimwili chako na walalia tu adhabu yao.
Kweli hata ikitokea hata labda machumba nao wataka kanakataa, naanza nikamaliza shida zangu. Inakuwa vizuri zaidi.
Kwa hiyo wewe ungekuwa mchawi wa kuruka Wote ambao walikuwa wanakukataa usiku angekoma.
Ningepita nao wote. Kweli kabisa ningeruka nao wote.
Na upande wa huyu pita huku huyu mwenzetu huyu ambaye amesema kuonekana amefanikiwa kwenye upande wa tunzo na akasema anampa pongezi mganga wake. Na upande wa vijana kama sisi ambao tunaona ni vizuri na sisi tujifanye fanye twende tukaloge kidogo, labda na sisi nyota zetu zing'ae.
Hapana, ile ni sanaa, yule ni msanii. Kwa hiyo msanii maana yake anaigiza. Anaweza kasema tu na ikawa sio kweli, kwa sababu sisi hatuna hakika anachokifanya hicho. Ila angetuonesha kwamba yupo kweli anafanya vitu hivyo, tunavyoona matunguli labda anafanya hiki tunakiona, tungeamini, lakini kwa maneno yake tu. Unajua wale ni wasanii wanatafuta kiki, wengine wanataka julikane, ndio hivyo. Kwa hiyo sina imani naye sana kwa 100%.
Nishakukubali wewe, imani yako moja tu, utaruka fresh.
Yani kama kuna ulazima, haina haja ya kuruka.
Poa.
Haina na mapo hapo.